Licha ya kuwepo kwa ilani iliyowazuia baadhi ya makurutu kufika katika chuo cha polisi cha Kiganjo, baadhi walikaidi ilani hiyo na kusema kwamba wanafuata tangazo la hapo awali la rais na kufika katika chuo hicho cha Kiganjo wakiwa tayari kupokea mafunzo, lakini hawakuweza kufanya hivyo kutokana na tangazo la tume ya kutoa huduma kwa polisi kwamba shughuli mpya itafanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu. Wazazi walioandamana na makurutu hao pia walielezea kilio chao wakisema kwamba walikuwa wametumia fedha nyingi katika kuwanunulia makurutu hao bidhaa za kimsingi.
Walifika katika chuo cha Kiganjo wakiwa wamebeba magodoro na chochote kilichohitajika tayari kupokea mafunzo ya kulitumikia taifa katika idara ya polisi, lakini waliregeshwa kutokana na tangazo la tume ya huduma kwa polisi nchini ambalo limewaacha katika njia panda.
Nahisi vibaya sana, na pia najua wengine bado tu ndivyo tu wanahisi.
Hata saa nashangaa nikirudi nitakuwa sasa maskini yoyoyo. Sasa nimeacha ile akiba nilikuwa nimejiwekea, nimeacha, nimeharibu kazi ile nilikuwa nimesimama.
Tumehangaika sana tangu tuchukuliwe. Juu tulikuwa tunanunua hata vitu zingine expensive zenye tuliandikiwa tukuje nazo.
Bila shaka ni kutokana na agizo la rais kuwataka makurutu waliosajiliwa mwaka jana kuajiriwa. Inspekta mkuu alitangaza tarehe ya kuripoti kuwa leo baada ya rais mwenyewe kuahidi kubeba lawama, hasa kwa kuwa ni hatua iliyokiuka uamuzi wa mahakama. Hapo jana kupitia barua kwa vyombo vya habari, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu nikimnukuu amesema makurutu wote waliosajiliwa mwaka 2014 wasianze mafunzo yao tarehe 12 kama ilivyosemekana hapo awali na wajiunge na wengine kwa usajili tarehe 20 mwezi huu. Ndicho kilio kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao uchungu wa kutumia fedha zao kuwanunulia watoto wao kilichohitajika na kisha kuwaleta katika chuo kikuu cha Kiganjo na juhudi hizo kuambulia patupu. Hapo jana kumekuwepo na maandamano kulalamikia tume ya kutoa huduma kwa polisi. Ni mjadala ambao umeibua hisia mseto, huku baadhi wakiuliza maswali chungu nzima, ni kwa nini rais akachukua uamuzi huo ili hali nguvu za kuwasajili makurutu zipo chini ya tume ya kutoa huduma kwa polisi. Vilevile maswali yameibuka kuhusu kinachoonekana kwa ukosefu wa heshima kwa maagizo ya mahakama. Mahakama Kuu ilisimamisha usajili hadi kesi iliyowasilishwa mbele yake isikizwe na kuamuliwa. Francis Mtalaki.